Ukishindwa ndo watakuchekelea. So mimi sisikizangi kenye mtu ataniambia. Muache kunipeanga pressure kwa life yangu. Muache kunipeanga pressure kwa life yangu. Leave me alone. Nipee peace of mind. Munipee peace. Munipee peace. Muache nitafutie mtoto wangu school fees nikiwa nimenyamaza. Msinipee pressure. Muniache nitafutie. Hii tamu ndo ilitoa huyu mtoto ikamleta huku nje. Na siwezi ona akiteseka nikiwa nayo. Nitanyongesha na mia mia na mia mia. Kuwa single mother si rahisi. Kuna watu hawaelewi, especially hizi mitaro za kutoa mimba hizi haziwezi elewa mama. Unaona mwanamke yote msichana, wacha niwaite wasichana juu hamtaki kuwa mama. Wanawake mmeshinda mkitoa mamimba kutoka uko primary, ulianza kushika mimba ukiwa form 2, unazitoa mpaka saa hii uko 40 years.
Mi kuna vitu nishangaza kabisa, like kuna vitu zingine ukuwa like as make sense. So nani aliambianga wanawake because you are a single mother unafaa kuwa lazy and stupid at the same time? And I'm sorry, yes, we ni single mom, a mom of one in that matter, a mom of one, and you are complaining about life ati oh, sijui najiuza ndo nipate sijui pesa, sijui ati ndio nilee mtoto. You come on. And siku hizi TikTok imekuwa full of nonsense. TikTok imekuwa full of nonsense, and every time those ladies wanaingia live wanaekeleanga watoto the things they are doing. If wewe ni mwanamke na uko TikTok and you do this nonsense ya kutoa nguo uchi, kutoa kujanika kinembe yako kwa media, kujanika kinembe utumiwe maua. Imagine kujanika mwili yako just to receive sijui a 5 bob a rose, maua ya 5 bob, and the end of it unaanza kublame watoto. Wacheni kuwekelea watoto the kind of nonsense you people are doing. Wacheni kuwekelea watoto hizo vitu. Every time unafanya anything, ekelea your lazy body, jiekelee wewe hizo mambo, lakini usi mention jina ya mtoto. Usikuwe like uko lazy and you are trying to seek sympathy. Sympathy seeker, and when hutaki kazi. Kazi ziko, yes, wewe ni single mom. It's okay. Tafuta if you need help. Ingia live, tafuta kazi, omba kazi. I'm sure if utaingia live, hata seek sympathy kulia, lia live. Sema tu unataka usaidiwe na kazi ule mtoto wako. I'm telling you, hazitaisha 30 minutes utakuwa umepata someone to give you a job. Ama hiyo kitu ita trend, hata utasaidika vizuri. But kukuja ujitolee nguo uchi, ujianike social media ati nafanya hivi juu ya mtoto. Come on. Kuna watu wako na, you people think it just because mtu ako married it means bwanake anamsaidia. Kuna mtu ako married anaishi na bwanake, but huyo mwanaume asaidiangi in anything. Some of us tumegrow kwa those backgrounds, eh? Baba ako hapo but hafanyi anything. It's only your mom, like single mom. Uko, yes, uko na baba mama, but ni kama unalelewa na single mom. And even today ndoa nyingi ziko hivyo, marriages nyingi ziko hivyo. Mwanaume ako hapo but asaidii with anything, nothing, like afanyi anything, but that lady ako very strong, ako very hardworking, ako like ako kwa kila kona akitafuta pesa. So juu wewe umezaa hapo unajiona slay queen, hatuwezi enda kutafuta kazi za mahoteli. Wengine mko hapo mnasemanga siwezi enda Saudi Arabia, siwezi enda kufanya nini kazi kwa Uarabu, siwezi kuwa maid, siwezi. But uko na time ya kuanika kinembe live, kinembe yenye haikukupea pesa ile time ulikuwa unateseka. Kama hii kinembe ilikupea mtoto instead of pesa, kwa nini unaiamini for the second time? Ulienda ukaanika miguu, the only thing you received ilikuwa mimba, haukupata pesa. Ilikuwa mimba na kupata mtoto. Ukishapata mtoto, you have to open your brains, fungua akili, enda fanya kazi sasa, utafute pesa juu kinembe imekudisappoint once. Kinembe isha kudisappoint, kwa nini unaiamini twice? Eh? Enda sasa tafuta pesa. Hakuna mtu alisema eti because you are a single mom you should be lazy. No one said so. Kwa hivyo acheni kufanya vitu zingine alafu mnaekelea watoto ati mimi ni single mother, wacha nianike hapa mnitumie roses. Sasa hata ukianika kinembe live TikTok, utumiwe rose ya 5 bob. Hiyo rose italipia mtoto wako school fees?
Tumieni akili. And if we ni mwanamke unafanya this kind of nonsense kwa media eti because we ni single, wake up. Acha ujinga. Wacha ujinga, wacheni ujinga kabisa. Hizi vitu hazi make sense. Hazi make sense. Amka tafuta kitu ufanye bwana. Amka utafute kitu itakulelea mtoto, si kitu italetea mtoto aibu maisha za life yake ya usoni. Do something yenye ukifanya leo mtoto wako akigrow up atakuwa proud of you, atakuwa anasema my mama sacrifice this and that kunilea. Lakini si kufanya nonsense yenye huyo mtoto akigrow atakuwa anasikia aibu akikaa kwa darasa hivi ama akitembea na wenzake. Manake mamake alikuwa anaanika kinembe kwa TikTok eti because of Rose ya 5 bob. Mko na ujinga. Mko na ujinga. And mko na ujinga. Amka tafuta kazi. Amka tafuta kazi. If you are a single mother, amka tafuta kazi. Mungu hajawahi disappoint single mothers. Mungu hajawahi. So bora wewe uko hard working, Mungu hajawahi disappoint single mothers. So amka tafuta kazi, si kufanya nonsense eti niko single mother nalea nalea. Unalea nini? Unalea nini yenye sisi hatulei? Unalea nini yenye sisi hatulei? Mtoto mmoja hivi mtu ushaanza uza kinembe kwa media, uza kinembe. Ukipata watatu, si utauza hata kidney, utauza hata veins, utauza hata brain. Cheni ujinga na nyinyi. Amka utafute kazi hata kama ni mjengo. Watu wasemange huyo mwanamke nilimuona mahali akitafuta kazi, nilimuona mahali akistruggle. But si watu kusema ati niliingia live usiku nikapata mama fulani ameanika kinembe nyeusi kwa live. Niliingia live usiku nikapata mama fulani amejiingiza chupa kwa nunu akiwa live. Nonsense.